Kwanza asante sana, lakini pia samahani sana kwa kukupotezea muda wako. Lakini kama unavyojua, maana mtu yoyote anapokupa muda wake ni jambo kubwa sana, unajua eh? Ni jambo kubwa sana. Sasa Mwanaheri, kuna jambo ambalo nahitaji nikwambie ambalo wewe hulijui. Bila kuzunguka huku wala kule wala kutaka milolongo mirefu. Kiukweli toka siku ya kwanza ambayo nimekuona, moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu, mwili wangu wote upo kwako. Kiukweli nashindwa kabisa na nashindwa pia kukaa nalo rohoni. Bora tu
Juma, unamaanisha nini?
Mwanaheri, na wewe unakuwa kama mtoto bwana. Unajua mtu yoyote ambaye akishakuwa ameshafikia hatua ya kuolewa au kuoa, ina maana ni mtu mzima huyo na anajua mambo mengi sana. Sawa sawa. Sasa mimi ninachozungumzia hapa, nazungumzia mapenzi, nazungumzia upendo wangu katika moyo, nazungumzia mapenzi yangu kwako na kuhitaji uwe wa kwangu.
Juma, mimi nashukuru sana kwa upendo. Nashukuru sana kunipenda na wala siwezi kuzuia hisia zako kwangu. Lakini kama unavyojua mimi nina mume wangu, nampenda na mheshimu na sijawahi kutegemea kumsaliti wala yeye hajawahi kutegemea kunisaliti.
Mwana, najua hilo. Mimi natambua kama wewe una mume na unampenda mumeo na mheshimu pia, lakini matakwa ya moyo wangu sio kwamba eti namdharau mumeo au nimemkataa mumeo au nimekwambia umkatae mumeo. Hapana, namaanisha moyo wangu umekupenda wewe. Mimi niko tayari kuwa hata kidumu, unajua kuwa mtu wa ridhabu pia mimi nakubali.
Juma, naomba ujue kwamba mimi nina mume wangu na sitegemei kumsaliti kama nilivyokuambia. Mimi nawe naomba tuishie hapa. Uniheshimu nikuheshimu.
Nisikilize basi japo dakika mbili, eh? Mwanaheri. Binamu. Nimefanikisha ile jambo kwa asilimia chache sana, kwa sababu nimekutana naye yule mtoto tena kwa mara nyingine, na nimekutana naye ni mzee, nikadondosha mawe yangu, piga mawe, piga mawe, eh? Lakini ameniambia ana mume, umeelewa? Hicho sio kikwazo. Yule mwanamke anaonekana yuko makini sana, yaani naongea naye lakini yuko makini kupitiliza. Inahitaji akili nyingi sana mpaka kumweka katika standard ambayo tunaitaka sisi.
Sasa hapo wewe kaka unashindwa kitu gani? Makini au uko kaolewa? Yuko ndo kinachokushinda wewe? Hebu fanya mambo bwana. Mbona kazi ndogo, ifanye kazi iishe. Mimi nataka yule bwana awe hapa.
Sawa, haina shida. Ngoja mimi nitaifanya kazi yako ipasavyo kabisa. Ngoja kwanza tuangalie mbinu nyingine za kumweka katika laini yetu, si unajua eh?
Mimi hapa ninapokubali wewe hapa. Wewe yani hata kama unataka kubazigwa jumla jumla wewe beba. Mimi nataka nini? Nikipata mimi na wewe umepata kakaangu.
Mimi mwenyewe mtoto nishampenda kweli ujue.
Sasa je, unachelewesha nini?
Na ndio maana nazidi kukaza, yani mradi nimkamate.
Changamka we mwanaume, changamka.
Ila noma, japokuwa mimi karoka ananiuma. Zigo kama hili mimi kuliacha naye.
Wewe na yeye bwana jikaze. Kila kizuri ule wewe.
Oya.
Wengine wachie nzio.
Au sio?
Bye.
Okay, titilili, titilili.
Wewe tena umefuata nini hapa kwangu?
Jamani, tusalimiane basi kwanza. Mambo.
Sidhani kama salamu ina umuhimu hapa. Nini kimekuleta nyumbani kwangu? Yaani unakuja nyumbani kwangu kama kwako. Hivi kama mume wangu angekuwepo?
Sasa mumeo kama angekuwepo ndo angekuwepo, kwani tatizo liko wapi?
Hivi una akili kweli wewe?
Ningeongea naye.
Mwanzo wakati nakuona nilikuona kama kijana mwenye akili zako timamu, lakini sasa hivi nakuona kama punguani usiyekuwa na akili, mwenda wazimu kabisa.
Mwanaheri, mimi na wewe tumeshaongea na hakuna kitu kikubwa ambacho kimenileta zaidi ya upendo wangu kwako. Mimi nakupenda, ndio maana nimezungumza hicho kitu.
Usiniambie habari za kupendwa, nishapendwa. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, haina shida.
Ondoka sasa.
Lakini mimi nimekuja kwa amani, sio kama hivyo unavyoshauti. Sisi binadamu tunatakiwa tukae tuzungumze, tuelewane, lakini uko na shauti unazungumza, si jambo jema hilo.
Ondoka basi.
Sawa, mimi naenda,
Nenda sasa.
ila nahitaji wewe ujue kwamba mimi nakupenda. Hata kama mumeo akijua kwamba mimi nakupenda wewe, bado kwangu haijakuwa madhara.
Watu wengine kama mmetumwa, sijui mashetani. Yaani pale mtu anapoolewa ndo anapopendwa. Mbona kabla sijaolewa kuja kunipenda? Shaniharibia kila kitu.
Dada. Dada. Ah.
Ah, hey, mwenye mali zako wewe.
Baby.
Wewe niambie.
Niambie baby.
Unajilegeza.
Swali vipi?
Safi. Naona asubuhi.
Bwana. Unajua huko poa wala sio poa. Yaani dadangu hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Yaani hata sielewi mimi nikwambie nini mpaka sasa hivi.
Niambie bwana wewe naye mama nipitishe huku, nipitishe huku, hebu niambie moja kwa moja nini kimekuchanganya kitu gani?
Unajua mimi sipendi kushindwa kazi, sipendi kushindwa kazi kabisa. Lakini dadangu yule mwanamke anaonyesha msimamo wake vibaya mno. Yaani ana msimamo, unajua ana msimamo. Hivi ninavyokuambia nimetoka kwake. Kanitimua. Yaani kanitimua kabisa yani. Ana shauti mpaka nikawa nataka kujisikia aibu. Yaani nimeondoka pale na aibu yangu. Sielewi.
Wanawake wengine kama washamba eh. Sasa hii si fursa tu angeitumia kakaangu, una nini? Uona mapungufu gani? Si angetumia tu fursa. Ah.
Ndio hivyo.
Mshamba kama ule mimi hawezi kunisumbua.
Sawa, haina shida. Sasa mimi nikuache wewe upumzike. Utulize akili, uangalie, ufikirie kitu gani cha kufanya. Alafu chochote kile utakachokiona hichi sasa hivi sawa, utaniita, tutapanga mipango. Na mimi nitaenda nyumbani sasa hivi, nitakaa, nitafikiria, nitatafakari, huenda nikapata mbinu nyingine. Alafu nikaenda kuikamilisha kabisa hiyo kazi. Haina noma, basi mimi nikuache, wewe kapumzike. Au yupo jamani, kampige yule.
Ah, yupo bwana, akae hapa kwake. Hapa mwenyewe wewe tu.
Niambie mke wangu.
Mume wangu. Vipi ile kuhusu ile swala la kuongea na jana usiku?
Oh, swala la kwenda kumwangalia shangazi,
Sijamuona muda mrefu sana.
hilo mke wangu halina shida, kwa sababu yeye ni muda mwingi sana anakujaga kututembelea. Sasa sina budi kukuruhusu mke wangu, nenda kamwangalia shangazi.
Asante mume wangu. Ila ningependa nikiondoka nilale nirudi asubuhi.
Ila leo kitanda kitakuwa kikubwa.
Kwa nini?
Mke wangu, si unaondoka?
Kwa hiyo nataka kulala na nani?
Sina kulala naye zaidi yako, isipokuwa kuna mzigo nataka nikauchukue mjini.
Mume wangu, huo ubize wako.
Hapana mke wangu,
Mjini nyumbani kwako. Lakini mimi napenda ukiwa busy kwa sababu naona kama kila kitu kinakuwa sawa.
unaona eh?
Watu mume wangu. Ila utarudi asubuhi.
Basi nitarudi asubuhi mke wangu, kuna mzigo tu mdogo tu nenda kufuatilia, nitarudi nao kesho asubuhi. Ubavu wangu leo haupo, talalaje? Kitanda kitakuwa kikubwa humu ndani tena jamani.
Naona leo umeamua kunivamia, unatajua kufuma nini?
Sijaje kufumania mke wangu, isipokuwa mke Mkubwa leo kaenda kwa shangazi yake. Sasa na mimi hapo hapo ndo nikatengeneza la kwangu, nikaipata kama fursa hiyo na mimi kujua jinsi gani nitaondoka nyumbani.
Wewe tena mzee wa kutumia fursa.
Naona nije.
Unaondoka lini?
Hapa nafikiria kesho asubuhi kurudi nyumbani. Sasa
Kwa nini asubuhi sasa?
yeye anarudi kesho na mimi kesho natakiwa niondoke.
Saa ngapi unaondoka?
Nafikiri kama kwenye saa 4 saa 5.
Kwani ufunguo na wewe ndani?
Hapana. Yeye ana funguo yake na mimi pia na funguo yangu.
Bana baki. Mimi nataka uondoke jioni.
Jioni umesema.
Asante.
Asante sana. Haya, niambie. Uko ndani kumepikwa nini?
Nimepika wali na kisamvu cha nazi.
Na kisamvu cha nazi. Jamani.
Sikia sasa nikwambie, inuka.
Nyumba ndogo mna fujo sana nyinyi. Wali na kisamvu cha nazi.
Mimi nataka unenepe upate raha unawili mume wangu.
Umeona eh? Asante. Basi twende.
Sasa twende ukajiandaa ukabadilishe nguo kuoga. Afu tena ule.
Haya.
Au utamla mpishi?
Sawa.